Mara ya mwisho tumekuwa na yeye kule Nairobi wakati tulikuwa tunazindua mambo ya sahihi ya BBI.
Mazishi na siasa zimekuwa kama pacha, na leo pia alikuweko ya BBI yaliyozungumzwa wakati wa kumpa mkono wa buriani marehemu Gavana John Nyangarama.
It is well with
Kinara wa chama cha ODM Raila Odinga amesema kuwa muungano wa Wakenya kupitia BBI ndio mchango angefurahia kukumbukwa nao katika ustawi wa nchi.
Mimi ningependa kuona kama Kenya imekuja pamoja, imeungana, imekuwa kama kitu kimoja. That is the legacy I want to leave to the people of Kenya. And that is the reason why nataka BBI ipitishwe na Wakenya wote kwa jumla.
Raila amedai kuwa BBI itasuluhisha migogoro ya kisiasa, huku akidai kuwa wanaopinga wana ajenda zao fiche.
Baada ya uhuru tumeona yale ambayo yamefanyika yote, vile Wakenya wamekuwa wanapigana, tukaona vile mambo ya urais, maana imperial presidency imekuja mpaka sasa, tukafika hapo, tukapigana ukombozi wa pili, tukafika hapo.
Siasa za ubabe kati ya Raila Odinga na naibu rais William Ruto zilionekana kujitokeza kupitia wandani wao licha ya naibu rais kutohudhuria hafla hiyo.
We are not going to support anything ambayo ni kwingine. Kama sisi Kisii hatuna hiyo, na ni vizuri tuseme namna hiyo. Ya mwisho niseme nimetumwa salamu na His Excellency Dr. William Samoei Ruto ambaye alikuwa aje hapa, alikuwa na familia kule Karen.
Sema tunaangalia hela ambazo ni zinakuja kwa mashinani 20%. God bless you Mzee Raila. You have fought for this country, you have suffered for this country, and we will reward you to be president of this country.
Mjadala huu hata hivyo ulikatizwa baada ya wanasiasa waliosalia kuombwa kutozungumzia swala hilo tena mazishini hapo.
And we had given our undertaking that we are not going to talk politics because Mzee was a soft, gentle Mzee.
Kwa sasa tume ya IEBC inaendeleza shughuli ya kuhakiki saini za BBI kabla ya kuwasilishwa bungeni Januari mwakani. Giverson Maina, K24 TV.